Ebana ni aje, it's a girl here is a chilk na hii ni PMTV2. Ebana, na story kubwa ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ambayo imekuwa story fulani hivi watu wengi wakizungumzia ni kuhusiana na Quick Rocka kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi pamoja na Queen Masanja. Kwa sababu mfahamu Queen Masanja alikuwaga na mke wa Dr. Mwaka kipindi fulani, lakini mambo ya hapa na pale akatokea, akapewa talaka na akaamua kumove on na kuendelea na maisha yake mengine. Lakini inasemekana Queen huyu Masanja ambaye ni mwanamama ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii na anaupiga mwingi sana kule kwa Lamata na baadhi ya matangazo tunaona akifanya vizuri sana. Inasemekana bwana dada huyu au mama huyu yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Quick Rocka, na baadhi ya watu wakiwa wakiwahusisha wawili hawa kwamba washai kuona maeneo fulani na kutokana kwamba wawili hawa wapo kwenye tamthilia moja, kwa hiyo pengine labda ni ilikuwa ni kwa urahisi kwa kaka yetu Quick Rocka kuweza kukamatia mzigo kutokana na Quick Rocka alivyoweza kufanya exclusive interview na media fulani hapa katikati, na ni video ambayo ina trend kupitia mitandao ya kijamii huko Instagram. Aliulizwa swali kwamba yeye inasemekana kwamba watu aina yake ni wale mashangazi fulani hivi wa mama fulani hivi ndiyo pisi zake yeye, hawa watoto 2000 mbili hawa sio vitu vyake kabisa. Quick Rocka yeye alichokijibu ni kwamba hivi vyote vitu vinavyosemekana kwake ni vya kawaida sana. Kwa hiyo pale alipofikia yeye hakuna kinachomshangaza. Kwa hiyo nadhani Watanzania hapo tutakuwa tumejibiwa, tusishangae, kwake ni vya kawaida sana. Pengine labda ndo vitu vyake ambavyo anavyovipendelea zaidi. Na inasemekana hapo nyuma kidogo, tukirudi hapo nyuma kidogo, inasemekana kwamba Quick Rocka alishakuwa na mahusiano ya kimapenzi na Kajala Masanja. Bwana, so mchezo, alikuwa girlfriend wake au naweza nikasema pisi yake, lakini sijui vitu gani vikatokea hapo katikati, hayupo sasa hivi. Lakini mtu ambaye amekamatia goma si mwingine bali ni Queen Masanja. Watu wengi wakiwa wakicomment kutokana na Quick Rocka jinsi alivyo, anaonekana ni kijana mdogo mwenye umri mdogo kwa muonekano wake, lakini watu wanaodate nao ni wakubwa sana, na kama kawaida tunaelewa Bongo wamekuwa wakicomment na wakimshambulia sana kwamba atafute watu ambao ni saizi yake. Wengine wakimwambia kwamba huyu anataka hela tu kwa mama, hakuna upendo wowote. Kila mtu alikuwa akimshauri kwa engo yake. Sasa wewe ndugu msikilizaji wa hii video, pengine ungepata nafasi ya kuweza kumshauri Quick Rocka, ungeweza kumwambia nini au ungeweza kumwambia kitu gani? Pengine labda una jambo kidogo au sio? Hebu naomba uende drop comment yako hapo na kutuambia kwamba ungemshauri nini Quick Rocka, japo yeye anasema kwa upande wake hakuna vigeni wala hakuna kinachomshangaza. Hebu nenda kamshauri sasa hivi, drop comment yako hapo. Ila kubwa tunalokuomba usisahau kulike pamoja na kushare hii video kwa watu wengi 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 wengi, au sio? Utakuwa umetisha sana. Hii ni PMTV2 updates, basi hakikisha umesubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu nyingi za kiburudani. Bwana, it's a girl here is a chilk.